Elimu inayotolewa na shirika lisilokuwa la kiserikali la JPPEGO wilayani Kahama imewezesha mamia ya wasichana kujiondoa katika mazingira hatarishi na kuanza maisha ya kujiamini na kujitegemea. Wakizungumza na MCL Matukio mjini Kahama, wasichana hao wamesema shirika hilo limekuwa likiwapatia mafunzo ya masuala mbalimbali kama vile VVU na ukimwi, ujasiriamali, unyanyasaji wa kijinsia na kujitambua.
Kipindi najiunga nikutana na mafunzo mbalimbali ambayo mafunzo hayo yaliweza kuniwezesha mimi kama mimi mwenyewe nikaweza kujua kwamba na mimi naweza nikasimama kama mimi nikafanya shughuli zangu na mimi zikaendelea. Nimeweza kujifunza kutengeneza keki na sabuni. Katika utengenezaji wa sabuni zimegawanyika katika sabuni mbalimbali, kuna sabuni ya kufulia na sabuni ya maji. Katika sabuni ya kufulia unaweza ukatengeneza kama vitu hivyo ukatengeneza na ukaweza ukauza ukajiuza ukajipatia mahitaji yako wewe mwenyewe.
Baada ya kupata mafunzo hayo pamoja na kuweza kujikinga dhidi ya vitendo vinavyoweza kuwasababishia maambukizi ya magonjwa ya zinaa, wasichana hao pia wameweza kuwashawishi wenzao kadhaa kujiunga nao kama anavyoshuhudia Pendo Deusi.
Bali kama pale ninapoishi kuna mdada anaitwa Zuleha na yeye ameolewa, na yeye nimeweza kumshawishi. Kuna mwingine yuko jirani yangu lakini naye hajaolewa, ameishia darasa la saba, naye nimemshawishi aje katika kikundi hiki, ila kwa sasa.
Na hivi ndivyo mwezeshaji Jema Edmund anavyoendesha darasa la ukimwi na VVU kama alivyokutwa na MCL Matukio.
Sawa. Lengo la kwanza, kutambua dalili za magonjwa ya ngono. Lengo la pili, kueleza njia za maambukizo ya magonjwa ya ngono. Na lengo kuu la tatu, kueleza jinsi ya kuzuia magonjwa ya ngono. Ina maana kwamba tukija kuondoka hapa kila mtu atakuwa ameelewa malengo matatu hayo, sawa eh? Ndio. Sasa tusimame.
Akizungumza na MCL Matukio, mwezeshaji Jema amesema baada ya kuendesha mafunzo hayo kwa miaka 2 ameona mabadiliko makubwa katika jamii.
Tatizo ambalo wanakabiliana nao wao ni ile labda mzazi anaweza akawa anamzuia kuja huku kupata elimu kama hiyo, sawa.
Ndio.
Huenda mzazi anakuwa hajaelimishwa, hana elimu kuhusu kwamba mwanae amefikia umri fulani, anatakiwa awe anafahamu mambo fulani bila ya mzazi yeye mwenyewe kumwelekeza kwamba mwanangu, sasa hapo umekuwa unatakiwa utumie kondomu, sawa. Ni vigumu kwa mzazi kumwelezea binti, lakini haelewi kwamba binti yule akija huko anaweza akawa na uhuru wa yeye kufahamu kwamba kondomu ina faida gani na pia unajikingaje na magonjwa ya ngono, mfano yani hasa ni ukimwi.
Na katika miaka yako miwili ya kufundisha, ni mabadiliko gani unayaona kwa hawa vijana?
Mabadiliko ambayo nayaona mimi ni kama vile jamii ina uitikio. Mwanzoni tulikuwa tunapata shida sana kuwapata mabinti, kwa kuwa unakuta wazazi hawana imani, vile vile binti anakuwa hana imani, lakini akishakuja mmoja ukambadilisha, anaenda kubadilisha na wenzake. Hivyo jamii sasa hivi imebadilika. Ukienda kwa mfano ukasema namuomba mwanao akae katika kikundi hivi na hivi, unaeleweka. Tofauti na zamani ilikuwa inachukua muda sana sana kumshawishi aingie kwenye vikundi.
Wito wako kwa vijana ambao hawajajiunga huku na wazazi wao?
Wito wangu mimi ni kuwaomba waelewe kwamba ukija katika vikundi kuna faida kubwa. Kuna faida kubwa, unaweza ukapata yani mawazo ya kuelewa kwamba mimi ni nani, nipo katika wakati gani, nina faida gani na ninatakiwa nifanye nini.